Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla 'uryan, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma fuka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasid min umuri almuslimin, Allahumma qdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri, wasta'mil bil Qur'ani badani, wa atliq bil Qur'ani lisani, wa nawwir bil Qur'ani basari, wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Wa andhir ashirataka al-aqrabin. Sadaqallahu al-azim. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala aliumpa amri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaambia wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Sasa ushalingania da'wa ya sirri, fanya da'wa ya jahra. Ndio hii inaitwa ad-da'watul jahra. Da'wa imepitia marahil tatu. Moja, ad-da'watu sirra, ndio ile da'wa ya siri waliosilimu kina Abu Bakri na Uthman na wengineo. Kisha hii ad-da'watul jahra, da'wa ilofanya ya dhahir wazi wazi. Wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Mtume alipopewa maneno haya hakuna tena kupunzika. Yani kule tumesoma Muzammil na Mudaththir, hakuna kulala mchana na usiku ukilala unalala kidogo, kadri ya hali uweze kuwa na nguvu. Qumi laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratili alqur'ana tartila. Sababu gani asome sana Qur'ani? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Dai mlinganiaji anatakikana sana asome Qur'ani, na hajapatikana mtu akawa mwanachuoni kama hajahifadhi Qur'ani. Afdalul ilm Qur'an, bora ya ilmu unapotaka kumfundisha mtoto kwanza mfunze Qur'ani. Maimamu wote, napozungumza nazungumza kwa ijmaa, maimamu wote walokuwa viongozi katika dini walihifadhi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndo maraji. Kama katika kichwa chako utakuwa kaputupu, huna Qur'ani, una maneno ya watu tu na kuna kilivisa, basi we utakuwa 50 ras, utakuwa kichwa chako kitupu. Ulama wanasema mwanachuoni ahifadhi Qur'ani, na Mola atujalie Qur'ani iwe rabia kulubina, iwe katika nyoyo zetu. Pili, mwanachuoni anatakana pia awe na zawadi za hadithi za Mtume. Tena hadithi zisiwe za kutengeneza, ziwe hadithi zilizopatikana zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiangaliwa isnadi yake inajulikana imetoka kwa fulani wa an fulani wa an fulani wa an fulani, ile mnyororo mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili usije ukamsingizia Mtume kasema na hajasema, ukazungumza hadithi ya uzushi ambayo haikuwepo. Na Mtume katoa tahadhari akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote atakayesema neno kuwa sijasema ajiandalie makazi yake yawe katika nini? Katika moto. Na ilmu alhadith ndo inaitwa nini? Mustalahul hadith. Mustalahul hadith ndo ilmu alhadith. Kunapatikana rawi, kunapatikana isnadi, kunapatikana mpaka mwisho. Sasa Mtume alikuwa anapewa hizi zawadi. Pili, la tatu kuzungumza, mlinganiaji anatakiwa awe na sifa ya kusimama usiku. Sifa ya kusimama nini? Usiku. Tumepata sifa ya kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, kusimama sala za usiku. Vipi? Mchana analingania kwa mdomo wake, lakini usiku anainua mikono yake kuwaombea nani? Wale ambao waliowalingania, kwa sababu alhadi huwa Allah, mlinganiaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo nadhani mmenielewa nini nataka kuzungumza. Mtume baada ya kuambiwa awaonye watu wake, Allah akaanza kumwambia waonye. Fajamaa sallallahu alayhi wasallam ashiratahu alaqrabin.
Mtume akawaita jamaa zake wote, kuna maneno akawaambia, lau inna raidu la yakdhib ahla wallahu law kadhabtu an-nasa jamia ma kadhabtukum, lau mimi naweza kuongopa kuzungumza urongo kwa watu wote, lakini kwa nyinyi jamaa zangu siwezi kukudanganyeni. Haya maneno tulizungumza jana. Na lau kuwahuri watu wote naweza kuwahuri, lakini nyinyi watu wangu siwezi kukuhurini. Kisha akawaambia haya maneno ndio tutaanza darasa yetu ya leo. Hapa panatikana moyo wa kusikiliza, moyo wa kufahamu. Hii ni dawa ya mwanzo Mtume aliyoilingania. Naomba mnisikilize kwa umakinifu. Aliwaambia maneno haya, wallahi latamutunna kama tanamun, Allah atakufisheni nyinyi Makuraishi na wengine kama vile mnavolala. Hapa tunaonyeshwa kuwa annaumu mautul asgharu, usingizi ni kifo kidogo. Walmautu naumul akbaru, na kifo ni usingizi mkubwa. Ndio maana mwanadamu unaweza ukaonana na mtu aliyekuwa amekufa miaka 10, miaka 5, wako karibu na mkamzungumza na mkafahamiana. Jamani, si tunaota hivyo? Kwa sababu tayari nyote mshakuwa maiti. Kuna aya nyingi zimekuja, lakini hatuna haja ya kuzizungumzia, si wakati wake. Nataka kufafanua, mtu ukiwa umelala manake wewe ni nani? Ni maiti, wewe ni maiti. Sasa Mtume akamwambia Allah atakufisheni kama tanamun, kama vile mnavolala, wala tub'athunna kama tastaigidhun, na atakufufueni kama vile ambavyo mnavoamka kutoka katika usingizi wenu. Nini baada ya kufufuliwa? Kuna watu hawana imani hii. Kuna watu wana imani wanasema mwanadamu ukifa unaenda kufufuliwa nchi fulani. Haya mkiwauliza wasomi wa masomo haya kina Faridi na wengine wanajua wako watu wenye itikadi hiyo. Kuna watu wanajua mimi nikifa Mwanza naenda kufufuliwa wapi? Jamaika, kule kwa kina Rastafari, Yaman kule. Mwingine anajua akifa Jamaika anaenda kufufuliwa wapi? Pemba, Chake Chake. Mwingine akiona akifa Pemba Chake Chake anaenda kufufuliwa wapi? Bukoba ama Uganda ama sehemu yote. Hizo ndo imani zao. Kisha na roho yake ile ruhu inatoka kwake inaingia kwa mtu mwingine. Itikadi hiyo iko ya kwanza. Hilo kundi la kwanza. Sharti ni kufahamisheni vizuri hizi nukta. Hii nukta ya kwanza. Lakini kuna pote la pili, kuna kundi la pili, yakini yao kufa kuko tu, lakini baada kufa ndio hakuna kitu kinachoendelea. Sijui tumeelewana? Hakuna hisab, hakuna kufufuliwa, hakuna kukusanywa. Aidha kunna idhaman a inna lamabuthun, tukishakuwa mifupa ilokuwa imenini idhaman ishachakaa, tutakuwa sisi tutafufuliwa kweli? Ndio ile aya nyingine wakasema idhan la khasirun, kama sisi kweli kufufuliwa kuko tutakuwa tumekula hasara. Tuyawache haya. Sisi kundi la tatu, imani yetu baada ya kufa ndio aliyoanza Sayyidina Rasulul A'zam Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anatuambia mtafufuliwa, si kufufuliwa tu, wala tahsabunna bima ta'maluna, na mtahisabiwa nukta nukta kwa yale ambayo mlioyafanya. Mtu kapita ukamsengenya kwa macho, ndo huyo anapita, basi lile utahesabiwa. Sijui tumeelewana? Uta nini? Utahesabiwa. Wala tujizianna bil ihsani ihsanan, na wema mdogo katiti uliofanya kwa ndugu yako Muislamu, na wewe utalipwa. Hata usifanye kwa Muislamu kamwe, umfanyie alokuwa mtu si Muislamu kamwe, utalipwa. Yani khairi haipotei. Hata ukimpa kuku maji, mbwa haswa umpe maji, utaandikiwa thawabu wewe. Nauliza jamani, raha si raha? Raha eh? Kidogo kikifanya utaandikiwa thawabu. Kisha akasema wabisui suan, na ubaya utalipwa nini? Ubaya. Lakini angalia Allah alivyotupendelea, ukifanya jema moja unaandikiwa ngapi? Ashru amthaliha, unaandikiwa wema 10.
Lakini ukifanya baya moja, wale malaika akitaka kuandika, Allah anasema subirini kidogo, asa an yatub hadha abdi, subiri kidogo, pengine huyu atatubia. Maneno hayo anasema nani? Jalla wa ala. Anawaambia nani? Malaika, msimwandikie kwanza kidogo, pengine anaweza katubia hapo hapo, mtakuwa mshamharibia safha yake. Malaika wa majabali wanasema ya Rabbi, muangamize huyu, sisi tupe ardhi hii majabali tuwaangukie, au hili ziwa lije, au bahari. Allah anakasirika, anaambia lau nyinyi mngekuwa mmewaumba nyinyi mngewaangamiza. Niacheni, uturukuni ana wa abdi, niacheni mimi na waja wangu. Asa an yatub, hawa waja wangu wanaweza kutubia muda wowote. Katika Qur'ani tukaambiwa waqul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Waambie waja wangu alladhina, ambao kwamba asrafu, wamevuka mipaka katika kuniasi, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa kabisa na mimi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Ya Rabbi, Allahumma ja'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin. Hebu angalia hope ya toba. Kwa nini usitubie dhambi? Unaandikiwa kosa hili moja. Thumma baada dhalika, Mtume akaendelea kusema akawaambia, wa innaha la janna abadan au an-naru abadan. Sasa baada ya hisabu, wema kwa wema, basi wataka peponi milele. Hapa ndo inamaanisha mtu anayeingia peponi nini? Hatoki. Au an-naru abadan, au utaka wapi? Motoni milele. Subhanallah. Fatakallama alqaumu kalaman layyinan ghaira ammihi Abi Lahab. Watu wote waliposikia maneno walikaa kimya, nyoyo zikawa laini, isipokuwa baba yake mmoja tu ndio akawa amekasirika. Na mtu anaokupinga ni mtu wako wa karibu. Fa innahu qala, alisema khudhu ala yadayhi qabla an tajtamiu alayhi alarab, mkamateni huyu mwenda wazimu, shikeni huyu kabla Waarabu hawajamkubali. Maneno hayo anazungumza nani? Ami yake. Fa in sallamtumuhu idhan dhallaltum wa in mana'tumuhu qataltum. Faqala Abu Talib. Abu Talib alikuweko pale pale, naye akasimama akamwambia, sikia wewe kwanza, wewe mimi mkubwa wako, huyu Muhammad unamchukuliaje wewe? Watu sasa wanaona ndugu wanavutana. Akasema sasa, naye akaweka msimamo wake, kama mtume azuiwe auawe, asema wallahi lanamna annahu ma bagina, tutamzuia huyu kijana wakati tutakuwa sisi tuko hai. Tumsalieni Mtume Muhammad. Uchungu huyo anaosema maneno haya hakusilimu. Alisilimu kwa nini? Kwa ulimi, lakini hajasilimu nini? Kwa galb. Angalia uchungu kiasi gani mtume nao. Kisha akamwambia imdhi lima umirta bi Muhammad, fanya da'wa kama ulivyoamrishwa na Allah. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la azalu uhituka wa amna'uk, nitakuwa niko na wewe na kulinda na nakuhifadhi kwa baya lolote. Ghaira anna nafsi la tutauni ala firaqi dini Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaondoka, akarudi tena kufanya kazi ya dawa. Kazi yake sasa hapa ni mzigo unatoa chini, unaika begani, unaika kichwani. Ukitoa kichwani, unaika begani, unashusha kifuani. Yani dawa hamna kupunzika, dawa mpaka kiyama, mpaka kieleweke, watu wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo dawa. Ubudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin. Waamrishe watu salini, salini, jirani zako waambie salini, salini, watoto waambie salini, usichoke. Hata bibi kule wife akikwambia maneno ya kipuzi mwambie sorry baby, lakini kuswali swali. Sijui tumemwambie swali mpaka ifike hatua akikuona wewe akumbuke swala, utakuwa umefanya juhudi. Ikashuka aya nyingine, Allah anamwambia sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Yeke wazi Muhammad ulioamrishwa haya yapuuze ya washirikina. Na mtu unaposikia maneno mabaya mabaya ya watu wapinzani, wapinzani wa dini au Muislamu asio Muislamu, wewe unatakiwa yale maneno usiyachukue ukaweka kichwani yakakufanya uretreat, urudi nyuma.
Watu wanaposema sema maneno ya kipuuzi katika da'wa yako ya kumtangaza Allah subhana, madamu humtukani mtu, madamu unazungumza haki ya ukweli wala uvunji heshima ya mtu, basi wewe usikae ukaanza kushindana nao kama leo watu wanavyofanya mijadala, huyu ana radi na huyu ana radi, huyu ana radi, mashekhe wana, akitoka huyu kwenye membar anapanda huyu, akitoka huyu anapanda huyu. Wewe usipate tabu, kwa sababu wewe ukianza kumjibu ndio umemfungulia nafasi. Wewe usiwe na time ya kuwajibu, wewe fanya kazi yako, kwa sababu kuna wengine wanatumwa na shetani ibilisi, ile muda wako wa kufundisha kheri watu, wao wanataka wachukue wajibu wao. Umefahamu eh? Na kupeni jawabu. Hata mtaani ukiona kana jirani maluni afahamu kichaa mwehu, basi wewe akiwa anasema maneno mabaya kwa mkeo au watoto wako au mwenyewe, sema vipi? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wajinga wajinga anapozungumza vitu vya kipuzi, wewe sema asante, amani tu basi, na Mungu atupe amani inshallah. Akaambiwa waaridh anil mushrikin, hawa jamaa achana nao. Dakika ngapi tumebakisha? Dakika 8 tunamalizia eh? Basi Mtume fasaida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaum ala Safa, Mtume akapanda katika jabali. Ziandikeni hizi, zihifadhini. Jabali la pili alipanda jabali laitwa Safa. Faala a'laha hajaran, Mtume alipopanda, thumma hatif, kisha akapiga kelele. Hatif katika lugha zinakuja mbili. Hatif unaweza ukasikia sauti mtu humuoni, au hatif unaweza ukamwona mtu unamuona. Akasema ya sabaha, haya ndo maneno alionadi eh? Wakanat kalima indhar, hii maana ya sabaha ni neno la kuonya watu. Pengine katika nchi kunatokea jambo baya, kuna ile lugha ya kunadi kuwaita watu, njoni nikupeni taarifa. Yani hujumu jeshi, pengine majeshi wanataka kuja nchi nyingine kuvamia mipakani, au amrun adhim, au kutaka kuja jambo kubwa. Thumma ja'ala yunadi butuni Quraish, Mtume akaanza kuwaita yale matumbo ya Kikuraish, pengine tumbo la fulani, tumbo la fulani, na yeye akaanza yani qabailu qabail, makabila, ya bani Fihrin, ya bani Adi, kabila kina Umar hiyo, ya bani fulani, ya bani ibn Abdu Manafi, ya bani Abdul Muttalib. Mtume akawaita. Falamma sami'u, waliposikia, qalu, wale watu wakasema, man hadha alladhi yahtif, nani huyu anayetwita, nani huyu anayetulingania? Qalu, wakajibu waliokuwa wako karibu, wakasema Muhammad, huyu ni Muhammad. Na Mtume Muhammad alikuwa ni rajulun azim, mtu mkubwa, akinadi lazima muitikie. Fa asraa an-nasa ilayhi, nasu ilaihi, watu wakamkimbilia Mtume mbio. Hata inna rajula idha lam yastati an yakhruja ilaihi, hata mtu pengine mtu mzima kikongwe kizere hawezi kutoka ndani ya nyumba, basi yeye hawezi kutoka. Arsala rasulan liyandhura ma huwa, alikuwa anamtoa mtumishi wake ama ndugu yake ama mtoto wake, ambia kimbilia kule, sijui Abdulaziz ametangaza kitu fulani, nini anataka kuzungumza. Anamtoa mtu kuonekana umuhimu wa lile jambo. Na hii ndo tunaponadiwa hata katika serikali, jamani, mnaitwa katika vikao, msikae nyuma. Wewe una kazi nyingi, mtume mtu aende akasikilize, ni jambo la nini, la manufaa yako wewe, ni mwananchi. Sijui tumefahamiana. Mnapoitwa sijui katika sehemu za vijiji, serikali za vijiji, nendeni kasikilizeni, kuna jambo adhimun. Mnapoitwa katika vikao vya shule, msiwe mnasema hawa wanadai fees. Nendeni kasikilizeni shule, pengine kuna jambo kubwa. Mnapoitwa madarasa, nendeni, msiwatume watoto wadogo peke yao, nendeni kasikilizeni walimu. Na msikitini mnapoambiwa kuna jambo muhimu, mnatakiwa mkusanyike. Huo ndo nini? Ndo Uislamu. Dakika 5 nimebakisha, lakini hapa nataka niueleze kitu kimoja kabla Mtume maneno yake hajamalizia leo. Kulikuwa kuna mfalme. Mfalme aliwaita watu akasema kila anayekuja aje na kikombe kimoja cha asali. Akiingia ndani raia zake wote. Kitu kibaya hapa nazungumzia, haifai kuwa na mawazo mamoja, si ni yale yale tu tunayoitiwa. Sijui tumeelewana. Kila anayekuja raia, kumewekwa mtungi. Mtungi sote tunaujua, ule mtungi wa unaofinywangwa. Kila mmoja ate kikombe kimoja cha nini? Cha asali. Mtume anataka nani huyu mfalme anataka kupima raia zake, je, watiifu? Basi mmoja ikampitikia kwenye kichwa chake, kwani mimi nikiweka kikombe kimoja cha maji itapungua nini kwenye asali?
Akaja na kikombe cha maji akaeka, na mwingine vile vile ikapita, kwani mimi nikiweka. Baada ya kumaliza meeting, mfalme anafungua ule mtungi, anakuta mtungi umejaa maji na asali kidogo. Ndo akaelewa kuwa raia wengi waliokuweko ni wababaishaji, si wa kweli. Hii ni hatari kwenye maisha. Na chunguzeni watu wengi, si fulani huko, si fulani atafanya tu kazi ya dini, si fulani atalingania. Hapana, hii kazi tunaoifanya sisi ni kazi sote tunatakiwa tuifanye, wazee wangu na kaka zangu. Na mimi ndo napiga kelele, si hapa msikitini tu. Hii kazi ni yako wewe na mimi. Sheikh alisimama katika jumuiya ya watu Waislamu huko Pakistan, akauliza hii kazi ya dini ni ya nani? Watu wote wakasema ni yetu, kulingania ni yetu. Subhanallah, Sheikh akakataa. Kulikuwa kuna mzee mtu mzima, yeye akainua mkono akasema hii kazi ya dini ni yangu mimi. Sheikh akaambia sasa umesema ukweli, na huu Uislamu usiuchukule wa fulani, ni wako wewe. Sijui tumefahamiana. Mtume alipoulizwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe na dini ni bora nini? Mtume akasema dini bora, maana mimi nadhalilika kwa sababu ya nini? Ya hii dini. Jamani, tuko pamoja, twendeni tukaamrisheni watu kusali, tendeni kuamrisha watu wapendane, walete utulivu katika maisha yao kutoka majumbani mpaka mitaani, na Allah atatuwafikia kama tutafanya hiyo kampeni inshallah. Tumalize dakika zetu 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma jtama'u qal, watu sasa walipokusanyika akasema maneno haya pia ni mazuri sana aliyosema Mtume. Aliwaambia, araaitukum, mnaonaje, lau akhbartukum anna khailan bilwadi bisafhi hadha aljabal, kuna jeshi huko linakuja wanataka kukupigeni nyinyi watu wa Makka. Turidu an tughayyira alaikum akuntum musaddiqi, mtaniamini kama kuna jeshi linakuja linataka kupindua nchi yenu, mtaamini? Mtume hayo ndo maneno aliowaambia wale watu wake. Hapa nataka msikie kwa umakinifu. Qalu, wale watu wakamwambia, naam, tutakuamini Muhammad, ma jarrabna alaika kadhiban, kwa sababu katika ulimi wako hatujawahi kusikia unazungumza uongo kabisa. Ma jarrabna alaika illa sidqan, hakijapita katika ulimi wako isipokuwa ukweli. Nataka myapime haya maneno. Walisema wataamini kama kuna nini? Jeshi, kwa sababu hawajawahi kumsikia mtume akizungumza nini? Uongo, na hawajawahi kumsikia mtume isipokuwa ukweli. Sikia haya maneno, kisha kwa nini hawa watu wampinge? Hii ndio nukta muhimu nataka tuondoke nayo katika muda huu. Qal, mtume akamwambia, sasa hakuna cha jeshi wala cha nani, kuna jambo kubwa nataka nikwambieni. Aliwaambia, fa inni nadhirun lakum, mimi ni muonyaji kwenu, baina yadi adhabin shadid, kuna adhabu kubwa inakuja, wazee wangu, vijana wenzangu, ndo mimi nimetumilizwa, nimepewa hii certificate ya kukatazeni. Inama mathali wa mathalukum kamathali rajul rajal adu fantalaqa yurabba ahli ay yuttali'u wa yanzuru lahum min makani murtafi'u lialla yuhaddimuhum aladu. Akaambia mimi ni kama mtu mmemchagua nyinyi, mmemweka juu aangalie kuna tatizo gani nataka kutokea. Sasa baada ya kuona tatizo amekuja na kupeni taarifa, mtume anawafahamisha. Fakhashiya an yasbiquhu faja'ala yunadi ya sabaha ya sabaha. Mtume akaanza kuwanadia. Thumma daahum ila shahada, akamwambia mnachotaka kufanya, kama mimi ni mtume kwenu, mnatakiwa museme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadan rasulullah. Haya ndo maneno mnatakiwa museme. Wabayana lahum, akawaambia wazi wazi, anna hadhihi alkalima hiya milaku dunya. Anasema yoyote atakayesimamisha la ilaha illa Allah kwenye maisha yake atamiliki dunia yake. Yani mtu mwenye la ilaha illa Allah si masikini, si fakiri, si dhalili. Tumsalini Mtume Muhammad. Kisha wanajaa al-akhira, na mtu mwenye kusimamisha la ilaha illa Allah katika maisha yake hatoingia motoni katika akhira. Thumma hadharahum, kisha akawapa hadhari, wa andharahum adhab Allah, akawaambia kuna adhabu ya moto, imbaqau ala shirkihim, kama watabakia katika shirki yao ile ile, walam yu'minu ikiwa hawajaamini bima jaa bihi min indillah, yalokuwa yametoka kwa Allah, wa annahu ma'a kaunihi rasulan. Kisha Mtume akamwambia, sikilizeni nukta nyingine hapa nataka muishike. Anawaambia mimi kwenu ni mtume, ni mtoto wenu, ni ndugu yenu, lakini akamwambia la yunqidhuhum min aladhab, siwezi kumsaidia mtu yoyote katika adhabu. Ni mfano mtu yuko serikalini, mkuu wa jeshi au wa polisi ama mkuu wa cheo chochote, wewe ukifanya makosa kwenye serikali hawezi kukusaidia wewe usiadhibiwe, kwa sababu umefanya nini? Jamani, mnanifahamu? Usiseme fulani mkuu wa gereza mimi nini kule yeye atanisaidia. Hapana, katika Uislamu huu hapana wasita, ni pazito jamani. Naomba mnisikilize hizi dakika zangu mbili zilizobakia kwa makinifu sana. Akawaambia minallahi shay'an, juu mimi natoka kwenye kabila yenu Maka hapa, mwana kindakindaki, siwezi kumsaidia yote siku ya Kiyama. Wa amma hadha al-indhar, akaanza kutoa indhari kwa kila watu, akasema ya maashara Quraishin ishtarau anfusukum min Allah, enyi Makuraishi nueni nafsi zenu kwa Allah, anqidhu anfusakum minan nar, ziepusheni nafsi zenu na moto. Fa inni la amliku lakum dharran wala nafaa, mimi siwezi kukusaidieni kukupeni manufaa wala madhara. Wala ughni ankum wala aghni ankum min Allahi shay'an, wala kwa Allah tukisimamishwa, kwa sababu makuraishi wenzangu siwezi kukusaidieni, ya Bani Kaab, ya Bani Luai, yale makabila yote yaliambia hivyo hivyo. Sikilizeni la mwisho mwisho alisema ya Bani Hashim, Bani Hashim kabila yake sasa, enyi Bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ziepusheni nafsi zenu za moto. Kisha mwisho akawaambia msichana wake, naye alikuwa amekuja tena, alikuwa ni msichana sijui wa umri miaka 8. Fatima alikuwa pale, alimwambia ya Fatima binti Muhammad binti Rasulillah, ewe Fatima, mimi baba yako ndio mtume. Ya Fatima, ya Fatima binti Muhammad Rasulillah, salini bima shi'ti ya Fatima, ewe Fatima, niombe chochote mimi baba yako nitakupa, lakini anqidhi nafsaki minan nar, nafsaki minan nar, nafsi yako iache huru na moto. Ewe Fatima, la aghni anki min Allahi shay'an, mbele ya Allah tukisimamishwa, hata mimi baba yako kuwa mtume siwezi kukusaidia lolote. Ghaila anna lakum rahma. Fatima anamtazama babake, anatokwa na nini? Na machozi. Niambie, kama Fatima baba yake ndio mtume sulb, sisi tulokuwa mbali mpaka kufika huko ni mbali sana, na hawa watu walokuwa hawana ukuruba na mtume kabisa, naambie tumbembeleze Allah mara ngapi? Fatima ndani ya nyumba ya mtume anaambiwa simama, sali, funga, kuwa mtu mwema, kuwa ni mtu ambaye mwenye khairi nyingi, mimi siwezi kukusaidia. Juu ya hayo yote akasimama kiumbe mmoja mkali baada ya kusikia maneno haya, anaitwa Abu Lahab. Akasimama, annahu wajjaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bisu, yeye akamwelekea mtume kwa ubaya. Faqala, akamwambia sikiliza Muhammad, tabban laka saira al-yawm, umekula hasara toka umeanza kusimama hapo katika mji huu. Tabban lak, umeangamia yani. Kisha akaambia ali hadha jamaatana, kwa jambo hili ndio umetukusanya? Inabidi umekaa umefikiria ukabuni fikra ukatuletea sisi tukuamini, basi umeangamia. Pale pale mtume akavunjwa moyo, na sisi ndo tutasimama hapa tumalize mpaka darasani inapoendelea, lakini tuwe maelezo mafupi hii nukta zilobakia. Alisimama huyu bwana akaambia ameangamia. Hapa nitaka kutoa somo muhimu kukukumbusha nafsi yangu pamoja na nyinyi. Mtume baada ya kuamba maneno yale, mtu anapoambiwa kitu bila shaka tunasema Kiswahili anavunjika moyo, anakuwa moyo wake unavunjika, ana let down kidogo. Mtume akawa mnyonge, akakaa pembeni.
Allah kwa sababu alijua yadhiqu sadruka bima yaqulun, kwa unasikia dhiki kwa yale ambayo unayoambiwa. Lakini kitu kikubwa, mtu unapotukanwa utakiwi kuna wewe kutukana, kutusi au kunini au kugombana au kaona humwezi kwa maneno, ukaenda kwa kigulugulu ukamtilia, ukatafuta mchanga wake ukachukua ukamloga. Usifanye hivyo. Na'lam nadhiku sadruka bima yaqulun, au ukamtafuta mtu wa juu ambaye unajua huyu ana uwezo nini, ukaenda kumsingizia maneno. Hapana. Mtu unapokuwa situation kama hiyo, nini unatakiwa ufanye? Mtu wako wa karibu kwa kufanyia jambo baya, unatakiwa fasabbih bismi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Allah anamwambia Muhammad, tunajua unasikia dhiki kwa haya yanayosemwa, lakini wewe cha kufanya mtaje Mola wako asubuhi na jioni. Bas, ukimtaja Allah maana yake ile kesi umeivua. Mtu anapokufanya jambo lolote baya, mkeo unamwona anakuhini ndani ya nyumba, au mwanamke mumeo anamuhini, au mtoto wako unamwona anaanza kukufanyia utapeli utapeli, ama yoyote awe, sema tu hasbi Allahu. Wali, umefahamu? Sijui tumefahamiana? Alhabibi upo? Useme nini? Bas, nini mnajua maana hasbi Allah? Maana yake hii kesi naihamisha katika ardhi, naipeleka katika mahakama nini ya mbinguni. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, Allah sio hakimu wa kuhukumu. Baada ya kusema pale pale Allah akamsaidia mtume, akamjibia akasema tabbat yada abi lahabi wa tab. Kwanza huyo alokuambia wewe umeangamia, kaangamia yeye. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, na hiyo mali yake tulompa haitomsaidia. Ma aghna, kisha yanaendeleaje? Sayasla naran dhata, kabashiriwa pep moto pale pale ataingia nini? Motoni. Wamraatuhu hamma. Umeona? Ndio usimwambie ya Rabbi mwadhibu kwa adhabu fulani, muonyeshe unamfundisha. Yeye hataki kufundishwa, yeye mpe tu kazi, mwambie mmeihamisha hapa, mmepeleka mbinguni. Ndio Hasanu al-Basri aliwahi kusema, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, yeye alikuwa safaku dima, blood saka wazungu wanasema, yani yeye kazi yake watu wanauaua. Hafidhul Quran, kaifadhi, lakini alikuwa maluni kabisa, kachanganya amali njema na mbaya. Alikuwa akiwaona mashekhe wametulia wanafanya kazi za dini vizuri, anawaendea anawasema laqad raaitu thimara qad ainat, nimeona matunda ameshawiva. Mnajua matunda ni nini? Yale vile vichwa vya shekhe vinataka nini? Kukatwa. Siku hiyo akasema kwa Hasan al-Basri, na kanyonya kasonda kwa Ummu Salama, akasema nimekiona kichwa chake Hasan kimekuwa kikubwa, mleteni. Watu wakakusanywa. Alivyokusanya watu, Hajjaji alikuwa sio mchezo, akasema wallahi na kuwapeni kwa Allah ambaye aloniumba mimi na aloumba Iraq, mtakunywa damu ya Hasani leo, ya huyu shehe wenu. Hasani aliposikia yale maneno akawaambia watu wake, huyu jamaa ameniahidi ubaya, lakini wacha niende. Hasani akatoka kwenye uwanja mkubwa, watu wanamsubiri. Alipofika getini, yule bawabu anasimulia, mlinzi yule security, anasema nkamuona Hasan anatikisa mdomo wake wakati anaingia kwa kwenda kule kuahidiwa kuuawa. Anasema alipofika pale, na sekunde zangu zimeisha nilizoahidi, lakini haya tutayazungumza baadaye, au tuyamalize? Sitaki lawama jamani. Tumalize basi, niongezeni hii dakika moja. Hii ni yenu si yangu. Sasa yule bwana alisema mtakunywa damu yake, lakini maalasaf alipoingia alisimama yeye kwenye kiti akamwambia marhaba marhaba bika ya shekhana, wewe ni shekhe yetu mkubwa, pita shekhe yetu. Akatoka katika kiti chake cha ule uongozi ukubwa, akamwambia wewe wastahiki uketi hapa. Watu, oh, huyu si alisema atakunywa damu yake. Kisha akamwambia shekh, niambie unataka kitu gani? Ma hajatuka ya shekhana, shekhe wetu haja yako nakudhiha lake mahma kanat, haja yako kokote unapoitaka tutakukidhia. Hasan anamtizama tule bwana, anamwangalia, akaambia haja yangu kweli utaweza? Akaambia nitaweza. Akaambia hajati ilaika, haja yangu kwako, antuqidhani minan nari, uniepushe na moto, watudkhilni aljanna, na uniingize peponi. Akaambia a, hiyo sina haja nayo, mimi nina haja ya dunia Na mambo ya dunia ukitaka nitakupa. Akaambia kama dunia yuko nayemuomba anayo zaidi mpaka wewe amekumiliki Allah. Akamruhusu aondoke. Alivyomruhusu wale watu wanamuuliza Hajjaji, wewe si ulituambia tutakunywa damu yake? Akasema nitakukateni vichwa nyinyi, mnajua. Alivyoingia hapa aliingia na misimba, sio mizimba, midude mikubwa imefungua mdomo, yani ningemdara, ningemgusa wangenirukia mimi. Hassan akaulizwa pembeni na ule bwana, huyu alikuahidi ubaya mkubwa, lakini ulivyoingia nilikuona unatikisa mdomo wake, nini ulikuwa ukisema? Alisema nilivyojua hayo nisema dua hii, ya walia ya ni'mati, dua yenyewe, ya maladha inda kurbati, ewe tegemeo langu wakati wa shida yangu, ij'al naqmahu bardan wa salaman alayya, huyu jamaa kanikusudia ubaya, na kuomba jalia balaa lake alolikusudia na nakama yake alokusudia kwangu iwe bardan, iwe baridi, atulie kwanza, sikutulia, wa salama, nawe polaiti, kama ja'alta an-nara li Ibrahima bardan wa salaman alayhi, kama ule moto ulivyoutuliza kwa Ibrahimu kwa baridi kwa salama. Na ndo yule bwana akatulia, akawaona wadudu wakubwa. Na dua hiyo inafanya kazi kwa yoyote, kwa zama yoyote, time yoyote, mtu akiisoma kwa ikhlasi. Na mtu mwenye kuitaka dua hii tutaiandika na tutatoa karatasi bure insha Allah.